Hayawezi kutanguka. Lazima imalizie hiyo. Sema naye Yesu alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye neno alikuwa Mungu, na maandiko hayawezi, na maandiko hayawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo neno ni nani? Huyo neno ni nani? Hebu angalia Ufunuo wa Yohana. Angalia Ufunuo wa Yohana mstari wa 13. Ufunuo sura 19, 11 mpaka 13. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli. Huyo aliyempanda farasi mweupe anaitwa nani? Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ya hukumu na kufanya vita. Na macho yake alikuwa kama mwali wa moto, na juu ya vichwa na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Yeye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Yesu ana jina lililoandikwa ambalo halijui mtu mwingine ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu. Sema naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu. Sema naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu. Na jina lake anaitwa nani? Na jina lake anaitwa nani? Na jina lake anaitwa Neno la Mungu. Na majeshi yote mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Mstari wa 16. Naye ana jina lingine tena. Sema naye ana jina katika vazi lake na katika paja lake. Sema basi, na katika paja lake. Mbona unamuonea wivu Yesu? Sema na katika vazi lake na katika paja lake kuna jina limeandikwa nani? Tena kwa herufi kubwa, Mfalme wa wafalme, Kosi wa makosi, the King of Kings. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme wa nani na nani? Na Bwana wa mabwana. Unganisha hizo doti. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Huyo neno ni Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa nini? Uzima. Ndani ya Yesu ndio kuna nini? Yaani Yesu ndio mmiliki wa uzima wote. Ukitaka uzima katika maisha yako unamhitaji Yesu. Ukitaka uzima kwenye biashara yako unamhitaji Yesu. Ukitaka uzima kwenye ndoa yako unamhitaji Yesu. Ukitaka uzima kwenye afya yako ya uzazi unamhitaji Yesu. Ukitaka uzima kwenye huduma yako unamhitaji Yesu. Ukitaka uzima kwenye fedha zako unamhitaji Yesu. Ukihitaji uzima kwenye mahusiano yako unamhitaji Yesu. Yeye anasema ndani yake ndimo ulimokuwemo nini? Uzima. Na tumesoma hapo tunapoendelea mbele hapo, anasema mimi ndimi huo ufufuo na nini? Na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. He is the resurrection and life. Unahitaji ufufuo katika kazi zako, unahitaji Ufufuo katika imani yako. Ulianza vizuri ukiwa na moto, na sasa ni kama imani yako imekufa. Ni kama yani, sijui niendelee, sijui niache, sijui niende kanisani, sijui niache, sijui niimbe au niache. Imani yako, huduma yako ya uimbaji ni kama ndio inakufa hivyo. Yuko Yesu Kristo ambaye yeye ni mkuu wa uzima, yeye ndiye huo ufufuo na uzima. Ataweka uzima kwako, ataweka afya. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Fundi, hizi mic, hizi speed, ndio unakufa hapo hapo. Tumuombe fundi jamani. Yaani sisi tunatema juu ya uzima na ufufuo, yeye ndo anakufa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usife bali uwe mzima, uzima uingie ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni nani? Mungu. Tumesoma kwenye Ufunuo wa Yohana. Yohana anaonyeshwa katika kisiwa cha Patmo, akasema nikamwona mmoja aliyekuwa amevaa vazi jeupe, akapanda farasi mweupe angani, anapita hewani, anatoka juu mbinguni akishuka duniani, amevaa vazi jeupe. Na Biblia inasema majeshi yote ya mbinguni wakamfuata. Jina lake alikuwa anaitwa ni Mwaminifu na wa kweli. Hakuna mtu mwaminifu duniani isipokuwa Yesu peke yake. Unataka uwe mwaminifu kwenye maisha yako, unamhitaji Yesu aingie ndani yako. Ndio pekee unaweza kuwa mwaminifu, unaweza kuwa mkweli. Yeye anaitwa ni mwaminifu na wa nini? Na wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauti nyinyi mmeshusha, hizo speaker hazina shida, mmeshusha sauti zote, hata hizo za mbele hazilii vizuri. Kimbia ukarekebisha. Jina lake mwaminifu na wa kweli, jina lake mwaminifu na kweli, jina lake
Lake mwaminifu na wa kweli.
Oh, jina lake mwaminifu na kweli, jina lake mwaminifu na kweli, haleluya.
Jina lake mwaminifu na wa kweli.
Jina lake mwaminifu na kweli, oh, jina lake mwaminifu na kweli, jina lake mwaminifu na kweli, jina lake. Oh, jina lake mwaminifu na wa kweli, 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 oh, jina lake mwaminifu na wa kweli, jina lake mwaminifu na wa kweli, jina lake. Waimbaji mnatuangusha. Jina lake mwaminifu na wa kweli, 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 oh, jina lake mwaminifu na wa kweli, jina lake mwaminifu na wa kweli, jina lake. Oh, jina lake mwaminifu na wa kweli, jina lake mwaminifu na wa kweli, jina lake. Keti kidogo pale ulipo. Yeye ana jina lake anaitwa mwaminifu na wa nini? Na wa kweli. Majeshi yote ya mbinguni yakamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema akawatawala mataifa. Sasa umezidisha. Huyo kijana yeye anaitwa ni mwaminifu na nini? Na wa kweli. Alafu Biblia inasema Alikuwa amevaa vazi lililofanya nini? Vazi lililofanya nini? Jamani, tunasinzia ama tunafanyaje? Ama uliondoka ukiwa umekula mbute nyumbani? Ulikula kifungua gani kinywa? Ulikula nini? Maana kila matoboro lazima usinzie. Ulikula nini? Au ulikunywa kichuri? Au ulikula kisusio? Anaitwa, ana vazi ambalo limechovya kwenye nini? Kwenye damu. Na jina lake anaitwa nani? Anaitwa jina lake nani? Anaitwa jina lake neno la nani? La Mungu. Halafu tunaenda mbele hapo, Biblia inasema alikuwa na vazi na jina ambalo analijua yeye peke yake. Lakini tena alivyoangalia vizuri Yohana akaona jina lingine limeandikwa kwenye vazi lake. Yaani amejaa majina kila mahali. Jina lake limeandikwa kwenye vazi lake, limekwenda mpaka kwenye paja lake, linasema yeye ni Bwana wa mabwana. Sema ni Bwana wa mabwana na mfalme wa nini? Wa wafalme. Ni Bwana wa mabwana na mfalme wa nini? Wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. He's the King of Kings and a Lord of Lords. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kosi wa makosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa South Africa wanasema mkosi wa nini? Wa makosi, yani mfalme wa wafalme. Kama Biblia ingeandikwa leo, angeitwa ni rais wa nani? Wa maraisi. Maana yake wafalme ndio ulikuwa ni cheo kikubwa cha juu kwenye utawala. Sasa nchi nyingi leo hazitumii wafalme, zinatumia neno rais. Huyo ndio rais wa nini? Rais wa nini? Wa marais. Huyo anaitwa neno la nani? Huyo ndio anatajwa kwenye Yohana sura ya kwanza kwamba hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Sasa unapokataa Yesu sio Mungu, wewe ni nani? Ushindwe na ulegee, na maandiko hayawezi kutanguka.
Sema na maandiko hayawezi kutanguka. Wale wanaokataa kuwa Yesu sio Bwana washindwe na walegee, na maandiko hayawezi kutanguka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni neno la Mungu. Yesu anaitwa tena jina jingine, anaitwa mkuu wa uzima. Jina jingine anaitwa yeye ni ufufuo na nini na uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti mkamkana. Hao wanaomkana Yesu hata hawakuanza leo, walianza zamani. Mlimsulubisha mkataa na kufanya nini? Mlimkana na kumsulubisha mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu. Sema, bali ninyi mlimkana yule mtakatifu. Kwa Yesu jina jingine anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtakatifu. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, na jina jingine linafuata hapo tena, mwenye nani? Mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua mkuu wa uzima. Angalia neno hilo mkuu, liko katikati ya sentensi, linaandikwa kwa herufi kubwa likimaanisha linaongelea mkuu wa uzima, linamwongelea mwanadamu fulani mkuu, mkuu wa uzima ambaye Mungu alimfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Wangapi ni mashahidi wa Yesu hapa? Hebu wanasemaje?
Ng'ara ng'ara nini?
Hebu ng'ara kidogo kidogo. Wangapi ni mashahidi wa Yesu mahali hapa? Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mlimkana, mlimkataa yule mtakatifu mwenye haki, mkamkataa mbele ya Pontio Pilato alipokuwa ametoa hukumu ya kwamba afunguliwe hana hatia, mkamkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Mkamuua yule mkuu
wa uzima. Sema walimuua mkuu wa uzima. Yaani mambo mengine kwa kweli. Sasa wewe mwenye uzima tena unamuua, unawezaje kumuua mkuu wa uzima? Walimuua, ulikuwa anacheza.
Bwana Yesu asifiwe. Wakamuua mkuu wa uzima ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu, na sasa kwa jina hilo Mungu anamtukuza huyo mtakatifu, huyo mwenye haki, huyo mkuu wa uzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tunarudi kwenye somo letu. Sema tunarudi kwenye somo letu. Nilikuwa ninawapa summary wale ambao hawakuwepo siku ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni summary. Mwambie jirani yako hiyo ilikuwa ni summary tu. Kama hajui Kiingereza atakoma. Mwambie hivi, wewe kama hujui Kiingereza umekwisha. Summary Kiswahili ni nini summary jamani? Ni nini? Summary ni nini? Utangulizi au ni nini? Ni utangulizi? Summary. Kifupisho. Yaani ni habari lakini kwa ufupi. Kwa wale waliokuwepo hamkupata hii habari, ninawapa habari kwa nini? Kwa ufupi. Tulichoweza kupata siku ile ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunarudi wapi? Tunarudi kwenye somo letu sasa. Ufunuo na Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 27 tumeshasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasoma tu mstari wa 25, anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na nini na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anafanya nini? Anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo hili liliwasumbua sana Wayahudi, wakuu wa makuhani, waandishi, kwa sababu Yesu alipokuja alikuwa ametabiriwa. Walikuwa wameambiwa hivi, atakuja Masihi, atakuja mpakwa mafuta ambaye kazi yake itakuwa ni kuwaokoa wanadamu, itakuwa ni kuwafungua kwenye vifungo vyao. Na neno lake yule mtu atakapokuja, atakaponena neno lolote na mtu mwingine akalikataa, Mungu atalitaka kwake. Yeye ndiye atakuwa ni final say. Atakaposema chochote, usemi wake ni wa mwisho. Yeye ni yuko juu sana. Kwa hiyo Israeli walikuwa wanamsubiria Masihi wa namna hiyo ambaye atawaokoa. Atakuja akiwa amepakwa mafuta, atavunja nira. Nira zozote zilizowafunga zitavunjwa. Yeye ataokoa ulimwengu wote, ataliokoa taifa la Israeli. Sasa Yesu alipokuja hawakuelewa, akitanguliwa na Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakawa hawaelewi vizuri lipi ni lipi. Yohana Mbatizaji anasema yale yote aliyosema Yohana Mbatizaji yote yanatimia kwa nini? Kwa huyu. Yamkini huyu ndiye Kristo. Waandishi na Mafarisayo wakakazana kusema kwamba Yesu sio nani? Sio Kristo. Lakini wao tena wakati mwingine wakasema, lakini mbona kama ndiye? Wakati mwingine wakamuuliza wakasema, hebu Bwana wewe mbona unatusumbua hivi? Maana sisi tulikuwa tunasubiri mtu mwenye haiba kama yako hii, lakini sasa tena ni kama hata utuelezi wazi wazi wewe ndiye au tumtarajie mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tena Alipowaambia mimi ndiye, hawakuamini. Hebu angalia, tuangalie kwanza jinsi ambavyo Yesu alikuwa ametabiriwa kuja. Angalia katika kitabu kile cha Isaya. Isaya sura ile ya 61. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua. Yaani alikuwa ametabiriwa angeleta mambo mazuri sana. Yaani watu wote waliokuwa katika Yerusalemu walikuwa ametumwa kuwaletea, kuwaagizia waletewe maua. Watu waliokuwa katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta badala ya maombolezo. Samahani, mafuta ya furaha badala ya maombolezo.